Tayari kukubali mfumo wa vyama vingi, na hata sasa watawala na chama kinachotawala hawajawa tayari kukubali mfumo wa vyama vingi. Na
Mimi mwezeshaji unatumia kusema kwamba watu waseme empirical evidence. Nitatoa evidence ndogo tatu tu za haraka haraka. Evidence ndogo ndogo sana, lakini inaonyesha kwamba hakuna dhamira ya moja kwa moja ya kisiasa. Ni swala dogo tu kama la vyama vya siasa kuwa na uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara. Katiba ya nchi pamoja na udhaifu wake, sheria ya vyama vya siasa pamoja na udhaifu wake kifungu cha 11, sheria ya jeshi la polisi pamoja na udhaifu wake vifungu vya 43 mpaka 46, vyote vimetoa haki na kuweka utaratibu wa ufanyikaji wa mikutano ya hadhara. Kitendo cha kwamba toka mwaka 2016 mpaka leo 2022 Julai 30, vyama vya siasa hususan vya upinzani havina haki kabisa ya kidemokrasia ya kufanya mikutano ya hadhara, ni empirical evidence ya moja kwa moja kwamba hata mabadiliko ya kiutawala yaliyotokea mwezi Machi mwaka 2021 bado haijawezesha haki hiyo ya kisiasa. Bado miaka 30 nchi yetu haijaandika katiba mpya yenye kukubali misingi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na mfumo wa demokrasia ya haki. Hii ni empirical evidence ya pili ya moja kwa moja ambayo ni ya wazi. Sasa kama tunashindwa kama taifa miaka 30, jambo dogo tu kama la mikutano ya hadhara, hatuwezi kuliweza jambo kubwa kama la kuandika katiba mpya. Na tusipolifanya jambo kubwa la kuandika katiba mpya, tutakutana tena miaka 30 ijayo tukizungumza lugha hii hii. Wakati Jenerali na Mzee Bubelwa wanazungumza, nilikuwa napitia kitabu kimeandikwa na mmoja wa watu walioshiriki kwenye mageuzi ya vyama vingi, marehemu Emmanuel Makaidi. Aliandika Emma's Encyclopedia Tanzania of National Records 1497 mpaka 1995. Alirekodi matukio yote muhimu ya miaka yote haya. Kwa nikawa napekua kurasa za matukio ya 85 mpaka 92. Nimekuta mjadala tunaofanya leo ni mjadala ambao TLS ya wakati huo ya zamani sana toka kina Mzee Makani, Bob Makani marehemu, ilikuwa na similar discussion. Kwa hiyo tusipochukua hatua sasa, na naamini kwenye way forward pengine tutatoka na hatua ambazo zitawezesha kubadili hii hali, miaka 30 ijayo tutarudi tena kama taifa, tutakuwa na mjadala kama huu bila matokeo. Kwa hiyo la kwanza ambalo napendekeza ni kwamba kwenye maazimio, kwa kuwa sasa kunaonekana kuna mwelekeo wa kauli ya pamoja ya kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba, imetolewa na CCM, imekuwa ni rai ya vyama vya upinzani kutoka mfumo wa vyama vingi umeanza. In fact huku kwenye mkisoma record, vyama vilitofautiana mwaka 90, 91, 92 baada ya kuwa tume ya Nyalali imependekeza katiba mpya itangulie, watawala wakakataa. Vyama vingine vilisema, tunaona kwenye record mpaka majina ya vyama, kwamba tukikubali tu tukaenda kwenye uchaguzi wa 95 bila katiba mpya, hatutakuwa na mfumo wa vyama vingi wenye haki. Na haya yaliyosemwa wakati huo yamekuwa vindicated katika miaka 30 yetu ya utawala wetu. Tunasema tena leo, tusipokubali, tunapoelekea chaguzi za 2004, 24, 25 na kuendelea, kama taifa kwenda na katiba mpya, miaka 30 ijayo tutakuja kuwa na discussion hii hii na matatizo haya haya ambayo yanaweza yakarekebishika. Sasa tulishaanza hatua kama taifa. Tume ya Warioba ilifanya kazi yake. Kuna mkwamo sasa kati ya rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, wengi wanapenda kuita rasimu ya Warioba ama katiba ya wananchi, na tuna katiba inayopendekezwa ambayo iliandikwa na upande mmoja uliobaki bungeni. Hiki kitabu marehemu Makaidi alinipa tukiwa kwenye bunge maalum la katiba, amekisaini kwenye ile tarehe.
Na wakati ananipa na aliandika ujumbe hapa, akasema sisi wengine ni wazee tumo humu, tunaweza tusiishi miaka mingi. Tulikuwa na akina mzee Mapalala marehemu, naye akina mzee Chibaka marehemu, wale wa maasisi wengi wa mageuzi, baadhi yao tulikuwa nao kwenye bunge maalum. Sema kwa hali ya mambo ninavyoiona, kuna dalili za kutokea mkwamo huku kwenye bunge maalum, na kuachia hiki kitabu, pengine nyinyi vijana mtakaobaki mtaendeleza hili zoezi mpaka mchakato wa katiba ukamilike. Rai yangu kwa TLS na ombi langu kwenu, chukueni nafasi yenu ya kihistoria. TLS ilikuwa central sana kwenye reform, kwenye mjadala wa mageuzi na reform kuelekea mfumo wa vyama vingi Tanzania. Mjadala wa leo uwe ni mwanzo wa kurudi kuichukua ile nafasi mlionayo. Mheshimiwa Hamad Rashid ameondoka, lakini alizungumza jambo la kama vile tatizo la nchini vyama tu vya upinzani, tatizo la nchi chini utashi tu wa kisiasa. Sasa wakati anazungumza, kuna nukuu alisema ina contradict alichokisema. Alisema Mwalimu Nyerere alimwambia usiende mahali kama hakuna taratibu na kanuni. Sasa huwezi ukasema usiende mahali kama hakuna taratibu za kanuni, alafu akatoka akasema kwa kweli tunachotakiwa kuangalia ni utashi tu wa kisiasa. Tunachotakiwa kuangalia ni kanuni na taratibu, na sheria mama ya kanuni za taratibu kwenye siasa ni katiba ya nchi. Ukishakuwa na tatizo hilo, kutakuwa na tatizo kwenye katiba za vyama, kutakuwa na tatizo kwenye uendeshaji wa vyama kwenye siasa na taasisi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo ninachosisitiza tu mwezeshaji, ili nihitimishe, nasisitiza tu kwamba turudi kwenye katiba. Mfano wake waliotoa kwa mfano wa Ukawa mwaka 2015 baada ya sintofahamu ya bunge maalum ya 2014 tumekwenda kwenye uchaguzi wa 2015. Anazungumzia kwamba vyama sijui viligawanyika, Ukawa kauita jina aliloita. Kama vyama vya upinzani vingekuwa na udhaifu katika Ukawa mwaka 2015, watawala wasingeiba uchaguzi mwaka 2015. Kama vyama vya upinzani vingekuwa havina hoja au sera au havina mguso kwa wananchi kama mmoja wa wachangiaji alivyosema, hivi kungekuwa na sababu yoyote ya kufanya uchafuzi uliofanyika 2020? Ukiona dola na chama kinachotawala kinafanya matendo kama ya 2019, 2020, maana yake ni kwamba nje ya mfumo wa dola na kiutawala na chama kinachotawala kuna upinzani kwa wananchi. Tatizo lililopo ni je, wananchi wanapopewa nafasi ya kuchagua viongozi wao, kuna uchaguzi huru na haki? Hilo ni swali ambalo yoyote yule akilijibu atajibu kwamba hakuna uchaguzi wa huru na haki. Nini msingi wa tatizo hili? Katiba. Je, nje ya uchaguzi kuna uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa? Kuna uhuru wa mihimili, bunge, mahakama? Kuna uhuru wa taasisi? Kuna uhuru wa vyombo mbalimbali? Jibu hili ukilichambua kwa kina utagundua kwamba kuna matatizo ya kimfumo yanayominya uhuru, na kujibu swali hili tunarudi tena kwenye mjadala. Na mwisho, Jenerali, umegusia kuponya majeraha. Kwa hali uliyoieleza na hali ambayo Watanzania wengi wanaifahamu vile vile, tunaporekebisha taifa, ukiondoa kuandika katiba mpya, taifa hili linahitaji kuwa na tume ya haki, ukweli na upatanishi au usuluhishi ili kushughulikia matatizo mengine ya ziada ambayo uponyaji wake hautatokana tu na mchakato wa katiba peke yake. Kwa hiyo nasisitiza tu mwezeshaji, katiba, katiba, katiba. Tukipata katiba mpya bora, kuna mambo mengi tunayozungumza hapa yanapata mwarobaini wake. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.